Mtazamaji wetu wa Simamia TV, leo ni siku ya Ijumaa ambapo kesho siku ya Jumamosi ni tarehe 25 ya Krismasi. Watu wako kwenye maandalizi ya Krismasi na hapa tumefika katika soko la Kabanga ambapo watu wako kwenye maandalizi mbalimbali, mahemezi na vitu vingine. Nitaenda kuzungumza na wananchi, lakini pia tuangalie hali ya manunuzi ya vitu ikoje na wauzaji wenyewe, hali za bidhaa ikoje na bei zimepanda ama la. Vipi shamla shamla zipoje hapa mtaani? Tuko katika mtaa wa Kabanga ambapo leo naenda kuzungumza na wananchi wenyewe moja kwa moja. Wataenda kuelezea ni kwa namna gani bidhaa zimepanda bei ama imekuwaje na manunuzi yanaendaje. Mama, habari yako?
Nzuri.
Heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Na wewe pia.
Vipi maandalizi kwako yakoje?
Mdogo mdogo.
Biashara tunaona mama unauza mchele, lakini pia unaweza ukajitambulisha na ukaweza kuambia watazamaji wetu kwamba biashara leo ikoje, watu wananunua na bei zimekuwaje. Wewe mtazamo wako ukoje kwa haya maandalizi ya Krismasi?
Kwa jina naitwa Restidia Peter, ni mkazi kutoka Kabanga. Biashara ya mchele kabisa, mchele umepanda bei. Kijumla mchele umepanda bei sana kwa shilingi ya 1800 kwa 1500 mchele. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Vipi manunuzi unayaonaje ya mchele ikiwa ni chakula pendwa kabisa msimu wa sikukuu ambacho watazamaji wengi na jamii nzima wanaitumia?
Wanatumia kabisa, lakini hali si nzuri. Hali si nzuri kabisa. Hali ni mbaya.
Kwa nini hali ni mbaya?
Hela haipo.
Hela hamna. Okay, mama shikamoo.
Marahaba.
Umekuja kuemea kwa ajili ya Krismasi na mwaka mpya?
Hamna. Ni kwa vile mimi ni jirani wa hapa wa hii soko na Natembea tembea tu.
Wewe ni jirani wa hili soko? Ni kweli. Maandalizi yako yakoje ya Krismasi na mwaka mpya?
Yako mdogo mdogo.
Ni kweli. Leo mama nakuona na kikapu hapa, nikahisi umekuja kuemea kwa ajili ya sikukuu.
Hamna.
Okay, unawatumia salamu watu gani ambao wako karibu na wewe, wakaribishe pia kuja kula sikukuu na wewe?
Mama Anita na Regina.
Okay, asante mama, naomba nikushukuru.
Haya.
Okay, mtazamaji wetu, hili ni soko la Kabanga na leo ni siku ya Ijumaa kwa sababu kesho ni Jumamosi na kesho ni sikukuu za Krismasi. Lakini soko siku zote ziko siku ya Jumamosi, lakini leo imefanyika kwa sababu ya maandalizi ya siku ya kesho. Tuendelee kuzungumza na wanunuzi pamoja na wauzaji tuweze kuona hali ikoje kwa namna ambavyo wao wana shamla shamla zao za sikukuu ya Krismasi kwa siku ya kesho. Naenda katika eneo lingine, kuna mama anauza mchele hapa. Yeye ataenda kutuambia ni kwa namna gani hali ya mauzo yake ipo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari yako?
Ni nzuri.
Samahani nimekuingilia bila taarifa. Unaweza ukatuambia unaitwa nani, lakini pia hali ya mauzo yako ikoje katika msimu huu wa maandalizi ya sikukuu ya Krismasi kwa siku ya kesho?
Mimi naona tu ni kama kawaida kama soko zingine.
Kama soko zingine. Bei imepanda ya mchele ama kupungua kwa sababu ya sikukuu?
Hamna, bei ni vile vile kama ilivyokuwa.
Aha. Vipi manunuzi, watu wameongezeka au wameendelea tu kuwa kama kawaida kwa sababu ya hali ya kiuchumi?
Yaani ni mbaya sana yani.
Hali ni mbaya sana. Pole sana mama.
Kupita maelezo.
Okay, naomba nikutakie maandalizi mema ya sikukuu. Natumai kila kitu kitakuwa sawa.
Asante pia namshukuru Mungu.
Sawa, asante. Mtazamaji wetu, hili ni soko la Kabanga, lakini pia unaweza ukaona ni kwa namna gani wanunuzi pia wanaendelea kuangalia bidhaa ya mchele na kwa namna gani ileta changamoto kiuchumi. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari?
Habari za leo?
Nzuri.
Naona huku na hemea hemea kidogo.
Ndiyo.
Vipi maandalizi yako ya sikukuu ya kesho ya Krismasi?
Maandalizi yangu tu yako kawaida, maana uchumi sasa hivi sio mzuri kwa kweli.
Uchumi sio mzuri, lakini unahemea hemea vitu vidogo vidogo.
Na hemea hemea vidogo vidogo.
Vipi bei za bidhaa hazikupi changamoto?
Changamoto zipo kwa sababu kutokana na hali ya hela ambavyo haipo. Kwa hiyo changamoto lazima iwepo.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, unapewa fursa na Simamia TV kutuma salamu za Krismasi lakini pia na mwaka mpya kwa ndugu jamaa na marafiki. Unawatumia salamu watu gani?
Kwanza kabisa napenda kumtumia salamu dadangu Sara yupo Kumwendo. Pili kabisa namtumia salamu mamangu mzazi yupo Kichacha.
Na mwisho kabisa namtumia salamu mdogo wangu ya Mola ambaye yupo Kichacha.
Naomba nikushukuru na kutakia maandalizi mema ya Krismasi na mahemezi pia.
Asante sana.
Asante. Endelea kuwa nasi kupitia YouTube channel yetu, Instagram page, Facebook, lakini pia Twitter. Tunatumia Simamia TV, lakini kwa website yetu tunatumia simamia.com. Niko ndani katikati ya soko la Kabanga nikiendelea kuangalia ni kwa namna gani shamla shamla za maandalizi ya sikukuu ya Krismasi zinaendelea na wananchi wanajiandaa vipi kuelekea kesho ni Krismasi, lakini pia mwaka mpya inarejea. Kuna mama hapa anauza nguo, yeye ataenda kutuambia moja kwa moja hali ya biashara yake ikoje. Mama, habari yako?
Ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kevina.
Okay. Unauza biashara ya nguo hapa katika soko la Kabanga na huu ni msimu wa sikukuu za Krismasi ambapo Krismasi ni kesho siku ya Jumamosi tarehe 25 na mwaka mpya unawadia. Vipi hali ya biashara yako ikoje, ili hali ukiangalia watu kuelekea msimu wa sikukuu huwa wana shamla shamla kutokana na bidhaa za nguo na bidhaa nyingine nyingine?
Ila ni mdogo mdogo.
Okay. Vipi watu wananunua nunua ukilinganisha na siku ambazo ni za kawaida?
Eh.
Kwa hiyo wewe unawaambia nini watazamaji wetu kwamba biashara yako imeendaje kuelekea msimu huu wa sikukuu na siku za kawaida? Wewe mwambie mtazamaji, mwambie kwamba labda biashara yangu sasa hivi naiona afadhali, Mungu anasaidia kuelekea msimu huu wa sikukuu. Usiogope, mwambie mtazamaji.
Afadhali.
Afadhali. Okay, hii ni Simamia TV inakupatia wasaa wa kuweza kutuma salamu za Krismasi na mwaka mpya kwa ndugu, jamaa na rafiki na wapendwa wako. Unawatumia salamu akina nani?
Nashukuru kwa kuwa nimefika kipindi hiki. Naomba nakushukuru Mungu zidi kuwa nasi. Napenda kuwasalimia.
Okay, hauwezi kuwataja majina, wataje majina wajisikie raha kwamba umewatumia salamu siku ya leo.
Hata wa mbali na mbali naweza kuwaambia.
Haina shida, wanaiona. Hii ni TV ambayo inaonekana Tanzania nzima.
Namtumia dada yangu Anita Wagama. Nashukuru kwa kuwa nimefika kwa sikukuu hii. Kwa jina mimi naitwa Kevin na Obedi Kumuzuza.
Okay, asante. Mama, nikutakia wakati mwema na maandalizi mema ya sikukuu ya Krismasi.
Haya.
Mtazamaji wetu, hii ni Simamia TV, tunaendelea kuangalia ni kwa namna gani shamla shamla za Krismasi zinaendelea na maandalizi yakoje. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sofia Rafael.
Naona huku unajiandaandaa na sikukuu za Krismasi. Vipi, una biashara hapa Kabanga?
Hapana, nimekuja tu kuemea.
Umekuja kuhemea. Okay. Unajiandaa vipi na sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya? Ili hali Krismasi ni kesho.
Namshukuru Mungu tu kwa sababu amenikuta niko mzima. Basi.
Okay. Hii ni Simamia TV inakutakia wasaa wa kuweza kutuma salamu za Krismasi na mwaka mpya kwa wale unaowapenda, ndugu zako na familia yako.
Nawatumia salamu wazazi wangu ambao wapo Mrukukumbo, babangu na mamangu. Nawatumia salamu dada zangu ambao wapo sehemu mbalimbali.
Okay.
Naomba wazipokee kwa furaha.
Okay. So ujumbe unawaambiaje, labda unawakaribisha na nini?
Nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Asante. Naomba nikushukuru.
Haya.
Okay. Mtazamaji wetu, hizi ni shamla shamla za kuelekea sikukuu ya Krismasi ambapo sikukuu iko kesho. Namuona baba hapa. Baba, shikamoo.
Mimi nasema Kirundi.
Okay, haina shida, wewe zungumza. Habari?
Ni vyiza.
Ni vyiza. Okay, umejiandaa vipi na sikukuu ya Krismasi kwa siku ya kesho?
Sasa urebye uno umunsi mukuru wa Christmas ni mwiza cyane kandi turawizeye, ni ivuka ry'umukama wacu Yezu Kristo. Rero twese tumwe turaza hano twaje ku isoko guhaha intore, inyanya, imboga, ibintu nk'ivyo kabisa.
Okay. Okay. Asante, naomba nikushukuru.
Asante sana mama.
Baba ameelezea kwamba sikukuu huwa ni kitu kizuri, lakini pia wamekuja sokoni kuweza kuhemea vitu mbalimbali kama nyanya, vitunguu na vitu vingine ambavyo vinaweza kuifanya sikukuu yako kuwa mbashara kabisa. Naomba nikutakie wakati mwema katika maandalizi haya ya sikukuu ya Krismasi ya tarehe 25 siku ya Jumamosi. Uko nami Aunty Julia, lakini pia nyuma ya kamera yupo Mwafrika na Uncle G, ikikamilisha timu nzima ya Simamia TV. Endelea kuwa nasi ukifuatilia matangazo yetu moja kwa moja kupitia namba inayopita chini ya video hapo chini katika kazi zetu. Nikutakie wakati mwema.